Karibu tena. Bunge la Kitaifa liliweza kuidhinisha majina 27 ya mabalozi na makamishna walioteuliwa na Rais William Samoei Ruto na majina yao kuwasilishwa katika Bunge la Kitaifa kupigwa msasa na kuidhinishwa na Bunge. Anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa bungeni, Emmanuel Kilongi. Wabunge Emmanuel Wangwe wa Navakholo, Ferdinand Wanyonyi wa Kwanza waliweza kumpongeza Rais Ruto kwa kuwateua wanadiplomasia hao kutoka pande zote za taifa hili la Kenya. Hii hapa taarifa yenyewe.
Baada ya zoezi la kuwapiga msasa mabalozi na makamishna ambao wataliwakilisha taifa la Kenya katika balozi mbalimbali za mataifa ya kigeni, kamati ya ulinzi na uhusiano wa kimataifa chini ya mbunge wa Belgut Nelson Koech iliwasilisha ripoti ya majina katika bunge la kitaifa kujadiliwa na kuidhinishwa na bunge.
Referring to the matter to the committee, you directed the committee to undertake the vetting exercise and report to the House before or on Wednesday, 8 November 2023.
Reason being, the Directorate of Criminal Investigation has no capacity in terms of human resources and databases in order to be able to make that determination. They can hardly keep up with the number of criminal cases and investigations that they have already in their hands. Now we are adding another job that they can now start interrogating specific individuals. We have systems and institutions that will catch up with those people at the appointed time.
Mbunge wa Kwanza Ferdinand Wanyonyi, Beatrice Elachi na Emmanuel Wangwe wa Navakholo wakiwataka wanadiplomasia waliopigwa msasa kuhudumia Wakenya na taifa kwa ustaarabu katika mataifa ambayo wametumwa. Wanyonyi na Elachi wakifichua kuwa baadhi ya wanadiplomasia wa awali hawakutekeleza wajibu wao vikamilifu.
I think these diplomats must be exposed. We've had time to go out there and find that actually the Kenyans are complaining that even these diplomats don't have time for the fellow Kenyans. I know there are opportunities out there. We have scholarship and trade, and I know for sure, for example, the Middle East, we have a lot of opportunity for us to export milk from here. And you find that actually our ambassadors have done nothing.
And therefore, go and serve our Kenyans. Right now, there are many challenges, especially in some of the missions that we have out there that Kenyans are going through, Mr. Speaker. And we are hoping that the ambassadors will have a way of dealing with it. There are those who are going, go and work well with your staff. You are going to find Kenyans who have been in the mission. Kindly work with them.
Honorable Speaker, this is a person who was once a teacher, rose through the ranks and joined the armed forces, and was decorated thereafter in the armed forces. And at the same time, Honorable Speaker, the President felt fit and even decorated the person in terms of the award.
Ferdinand Wanyonyi na Emmanuel Wangwe aidha walimpongeza Rais William Ruto kwa kuwateua wanadiplomasia ambao wana tajriba katika masuala ya usalama na uwakilishi. Vilevile rais kuwateua wanadiplomasia hao kutoka pande zote za nchi.
Look at the representation appointment on the two colleagues, the Honorable Kubai Iringo, a very genuine and honest member of this house. Kubai Iringo will represent us very well in Somalia, very capable. And Honorable Speaker, we are proud that at least one of us will be in Somalia representing us.
Congratulate His Excellency the President for having our people from across the country. We do not have one area. We have people from all over the country, and therefore it's a very good representation of the nominees. With those few remarks, I want to thank you for giving me the chance, and I support.
Mbunge wa Saboti Caleb Amisi akisema kuwa aliweza kuridhishwa na viwango vya elimu vya wanadiplomasia waliopigwa msasa, akielezea kuwa na imani kwamba wanadiplomasia hao watapeperusha bendera ya Kenya katika mataifa wanayoenda. Mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe kwa upande wake akilirai bunge la kitaifa kuhakikisha kuwa balozi za Kenya katika mataifa ya kigeni ziwe zikipokea mgao wa fedha kutoka kwa serikali ya kitaifa.
We have Kenyans who also carries knowledge in matters of security. And when we draw such Kenyans to represent us, full equipped with security background in areas that are security-wise dire, in an anarchical international system, environment,
We saw the PCS and Minister for Foreign Affairs the other day complaining about the resources, Honorable Speaker. It is important that we fund and support foreign missions from the Exchequer so that we don't have persons, Honorable Representatives, Honorable Speaker, begging from wherever they are.
Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, Nairobi.